Wa, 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 wa. Hii ni kali, hii ni kali. Audio somo la 44 tunachambua dhambi ya uasherati ama uzinifu. Kwa nini huyu anatuonya kwamba kimbieni uzini, kimbieni umalaya, kimbia kabisa, usikaribie, usingojee, eh? Usiombe, usiindasidi, useme Baba nisaidie nishinde dhambi hii ya uasherati. Kimbia, usikemee kwa jina la Yesu Kristo. Pepo toka wewe ndio utoke hapa. Hakuna maombi ya kukemea, wewe ndio toka mbio. Sikia mpendwa, anasema hamjui kwamba mtu akiwa ameungana na kahaba amekuwa mwili mmoja pamoja naye. So sikia, kama ulilala na wanawake 10, uko na ndoa 10 katika ulimwengu wa rohoni. So ninyi wasichana ambao mnakubalia vijana kuonjaonja, ati ndio akuoe aonje kwanza, akione haumfurahishi anaachana na wewe, anaenda tafuta mwingine tena, naye anaonja tena, wewe unapata mwingine, anasema nataka nikuoe lakini nionje kwanza. Sasa umeshaonjesha wanaume 10, tukiongeza wababa nao wenyewe wanakulipia saluni, wenyewe wanakulipia renti, mwingine anakupatia za taksi, mwingine anakupeleka ukule chips. So tukiongeza wababa 6, so uko na ndoa 16. Hey, umeshaolewa mara 16. Hata kuna wale wamelala na wanaume mara 20, mara 50. Yaani vile umelalwa uko na hizo ndoa, hesabu ni wangapi? Umeshafungwa vifungo pamoja nao, kifungo ya damu. Sasa sikia hapa, jua hili mpendwa, kile kinaacha mwandishi wa Biblia anasema kimbieni uzini na uasherati, kwa sababu inaleta laana nyingi na vifungo vingi. Sikia, kila familia ina laana zake. Kwa lugha nyingine, kila familia iko na mapepo zake. Kila familia iko na mapepo yenye inaongoza hiyo familia. So familia ya kwanza iko na laana ya umaskini. Hii ni umaskini kabisa. Hii ya pili ni familia hii inaongoza na pepo ya divorce. Familia ya tatu, familia ya huyu kijana inaongozwa na nini? Ni wizi. Hawa wako na laana ya kutokusoma, yaani kusoma haiko kwao kabisa. Kama sisi familia yetu tulikuwa hatusomi, yaani mtoto hangepita class 6, kwa lugha ya French hangepita 6e année primaire, mtoto hangepita. Hiyo ilikuwa laana ya kizazi, kuanza mababu. Hey, mimi ndio nimevunja hii wakati nimeokoka bwana. So hawa wengine wako na damu, babu yao aliuwaka mtu, damu ya Kaini ya kuua watu. Hiyo ndio laana imewabeba.
So wewe msichana umechangia hawa wanaume wote, umelala nao. Kwa hivi umebeba laana ya wauaji, umebeba laana ya kutokusoma, umebeba laana ya divorce, umebeba laana ya umasikini. Na kuambia utangangana, maisha yako itakuwa ya kungangana. Na ndoa nyingi zinazovunjika saa hizi, na yangu ikiwa miongoni mwazo. Tatizo ni hapa. Tatizo ni nini? Ni hapa. Unaona sasa, nilioa nikiwa nimeshapita pita. Unaona? Nikawa nimeshapita pita zaidi ya mara 10, wasichana kama 10. So nilikuwa nimeoa kwa ulimwengu wa kiroho, niko na wandoa 10. Mimi niko na wake 10 ambao nimefungana nao vifungo na nimebeba laana zao za hizo familia. Na yule aliyekuwa wangu naye alikuwa naye amepita pita na hawa, naye alikuwa na zake, naye na vifungo lake na laana zake. Sasa sikia, kwa nini ndoa zinavunjika saa hii? Ni hizi mapepo za hizi mafamilia. Unaposema sasa hapa wewe ndio huu umepitapita na hawa umefungana nao. Sasa unasema mimi naenda kanisani nifanye harusi na mke. Sasa unachukua huyu mke mnafanya harusi naye mnaungana, na hizi vifungo hazijakatwa na kukatika si rahisi kuvunjika hizi mpaka uokoke, sababu tuliona deliverance ya kweli lazima inaanza na kuokoka, alafu unafunguliwa pole pole, si mara moja. Hizi vifungo kitambo zikuishe. Ah, mpendwa, mpendwa wewe, saa hii mtu atatoka hapa amesikia hii mafundisho na aende afanye uzinifu, ama kijana uende kwa uasherati na umepata neema ya hii mafundisho na kuhurumia sana. Na kama utaamua kwenda na umepata hii ujumbe, umepata neema. Mimi sikupata neema ya haya mafundisho, lakini kama utaamua kwenda kabisa, uende na upotee na uzame kabisa, itakuwa ni shauri yako. Lakini kimbia uzini na uasherati, kitu inaitwa sex, kimbia. Yaani kimbia kabisa, nasema kimbia. Hey. Tena utajifunga dada, tena dada unaenda kweli. Na nimekuambia tena unaenda kabisa, na umesikia hii message. Tena ulishatongozwa, tena umekubali, tena utakubali. Shauri yako kabisa, uzame. Uzame na ufungwe kabisa, ubebe laana zote, hata magonjwa ubebe kabisa. Sikia. So ndoa nyingi nasema zinavunjika kwa sababu ya hii. Kijana alioa akiwa ameshapita pita, amefungwa na wasichana 20. Anapata msichana naye amepita pita, naye amefungwa na vijana wengine. So sasa ile tunaita bumbanda zinatokaka kwa mapepo hizi, zinasema wewe tumeshaunganishwa na wewe, mbona sasa unasema unaenda oa mke mmoja na uende kanisani? Ni kama sasa unatupima wewe, yaani hauja divorce na hawa, alafu naenda oa msichana wa watu, unasema unaoa sasa ndoa ya kanisa, unasema sasa huyu ndio mke wangu, na bahati mbaya unaenda apishwa viapo, Huyu ndiye nitakuwa naye wa kwanza na wa mwisho. Na hizi mapepo zinakungojea, zinasema hiyo ni uongo, tuko mwili mmoja na wewe, ndoa ndio hizi zinaongezeka, tutakungojea huku mbele. So hizi ndizo hii mapepo ya hii mafamilia ndio inakudai kwa huyu mwenyewe umeoa, zinaanza kuwakolokanisha, naye anakuja na wale alikuwa amelala nao. Hizo mapepo zote ni damu, mumeungana damu moja. Sasa hiyo furugu kupigania mke, hii mapepo zinapigania huyu msichana, ndio zinagonganisha bibi na bwana kwa ndoa. Ndio maana ndoa za siku hizi za mwisho hazikaliki, hazikaliki, ni moto wa kuotea mbali, kwa sababu ya mahali mulipitapita. Hizo mapepo ndio zinawapiganisha kiwango kile, mwachane kabisa. Sasa ubaki na mapepo. Sasa mamaride nui zinakuwa na kutembelea, umeshaachwa. Umeachwa kwa mataa, unasema ulioa huyu, sasa tukuone sasa. Sasa tukuone uko wapi sasa? Sasa mamaride nui zinaanza tembea, mapepo za hizi mafamilia uliopita mahali ulipita pita, hizo mapepo zinakusumbua usiku na mchana, huwezi ukawa na amani. Ndiposa mwandishi amesema jambo linaitwa uzinifu, kimbia, kimbia uzinifu kabisa, mtu asikuchezee. Eh? Sema amina kubwa, haleluya. Oh, glory, glory, glory. Barikiwa wako Abraham Padon Kakule from Nairobi, Kenya. I love you so much. Tunaendelea na hilo somo kabisa.